Uongozi wa kampuni ya Azam TV umeamua kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na zile taarifa ambazo zimesambaa mtandaoni kwamba kuna channel ya watoto ya Toonami, kwamba kuna maudhui yaliyoonyeshwa yanayohamasisha vitendo vya ushoga au tuseme mapenzi ya jinsia moja, ambazo ni katuni za Superman na Batman. Kupitia taarifa hiyo wamekanusha kitu kama hicho kutokea, ambapo taarifa hiyo inasema Azam TV inasikitishwa na taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa channel ya Toonami kupitia kisimbuzi chetu imeonyesha maudhui yanayokiuka maadili. Channel hiyo ya katuni huonyeshwa kupitia visimbuzi mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na kisimbuzi cha Azam TV. Tungependa kutoa ufafanuzi ufuatao. Picha na maudhui ya katuni hiyo isiyo na maadili haijawahi kuonyeshwa katika kisimbuzi cha Azam TV na wala hakuna mpango wa kuionyesha. Azam TV ina utaratibu maalum wa kukagua maudhui na habari zote zinazoonyeshwa kupitia kisimbuzi chake. Baada ya kuona kusambaa kwa taarifa hiyo, Azam TV ilichukua hatua kwa kuiondoa hewani channel ya Toonami kwa muda kupisha uchunguzi wa ndani, na tumejiridhisha kuwa hakukuwa na katuni inayokiuka maadili. Pia, baada ya kufanya mawasiliano na kampuni inayotengeneza maudhui hayo, imekanusha kuonesha picha ya katuni inayosambazwa mitandaoni. Tunasikitishwa kuhusishwa na jambo hilo linaloonekana kuichafua kampuni yetu kwa makusudi. Ieleweke kuwa tunathamini maadili mema ya Kitanzania, tunaheshimu utamaduni na mila zetu, na tutaendelea kuzingatia sheria na kanuni za nchi. Tunaahidi kuendelea kuwapa watazamaji wetu maudhui yenye ubora na yanayozingatia maadili na utamaduni wetu, na lengo letu ni kutoa burudani kwa wote. Tunaomba mamlaka husika zichunguze swala hilo na kuwachukulia hatua kali waliohusika na upotoshaji na uzushi huo mtandaoni. Imetolewa na Tido Mhando ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited AML.